Ndugu yetu hapa afunge funge. Nimeona hili liweke vizuri, niliseme, na ningeomba wakati nalisema jambo kubwa nisisikie sauti, ningeomba sana. Nasema jambo kubwa la kinchi. Young Africans, nimeona huko mitandaoni dhihaka zimekuwa nyingi, na ambao wananchi hawanunui tiketi, wananchi wavivu baadhi. Huyo vipi huko shekhe, spokesman anaongea bado kuna mtu mwingine pembeni naye anasema nini? Wazuieni hao, tuwezi kuwa tunaongea watumia hapa. Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize chukua tiketi 7,000, Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bana? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Hapo mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi wa Tanzania sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli, itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua ticket. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu anunua tiketi za mfubuo 8,000 ta baadaye anakuja nazo pale na hapa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi, 5,000 hii, 10,000. Hatufanyi hivyo. Tutafanya uongo, lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno.
Yeah.
Na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili.
For sure, for sure.
Full house, sio ile sold out baadaye ba tiketi ya 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Naambia kweli haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo wenzangu, mmewapa kwa mimi si mtu wa Kariakoo, wameniambia baba mimi nimenunua 5,000 hizi. Nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo. Na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmeijaa katika mfumo. Sasa nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kikweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui, naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga Afrika ni kubwa sana. Tutajaza full house. Hamo na wenzio, mtusaidie. Tusaidie ndugu zangu.
For sure, for sure. Ni wakati wa kununua tiketi sasa hivi 100%. Tununue tiketi. Mimi natamani tukiamka kesho asubuhi tusikie sold out ya ukweli kabisa.
Ya ukweli sio kilanguzi.
Kwa hiyo wananchi wote nunua tiketi. Nunua tiketi kama alivyosema semaji la kimataifa hapa, semaji la timu kubwa, kwamba we gonna have sold out, real sold out. Umeona bwana? Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, nunua tiketi mapema, nunua tiketi. Si hatudanganyi. Ikiwa sold out kesho asubuhi tutapost bwana sold out. Si ndio? Tununue tiketi jamani wananchi. Myself na timu nzima ninavyotoka hapa sasa hivi rehearsal ni kubwa sana. So far mpaka sasa hivi mtu wangu wa choreographer ananiambia kutokana na stage itakavyokuwa tutakuwa na more than 250 dancers. Ukiacha na team characters na watu wengine 250 dancers.
Kwanza mmeelewa? Atakuwa na wasanii 250 dancers. Muelewe 250, mnajua namba yake.
250 kwa sababu the stage is going to be amazing. Tutakuwa na stage tatu for the first time. Ndio maana nasema hii ni Yanga Day kubwa sana. Kwa hiyo hata hapa kitoka tu hapa, kinachofuata ni matizi kwenda kuhakikisha kwamba mnapata burudani, sio tu mpira na kuona wachezaji wenu unaowapenda, lakini pia burudani ya nguvu na sold out ya nguvu. Mimi niwashukuru sana semaji, asante sana kwa nafasi.
Bana, mimi nakuruhusu jamaa anakwenda kusign deal nyingine. Kwa hiyo aliniomba mapema aje mara moja akafanye kazi nyingine.
Shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana.
Tunakutegemea wananchi. Ndugu yangu. Thanks a lot, Rajab.
Yanga yo Yanga.
Yeah. Piga tena, piga tena. Ngoja ngoja, maliza kidogo. Piga kidogo.
Aucho huyo kaitupa kwa Pacome, kaiomba tena.
Auchoyo. Auchoyo, auchoyo, kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Jamani, Chama huyo, we Chama huyo kaitupa kwa Nzengeli, kaitaka tena.
Chama huyo, chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli kaitaka tena.
Nauliza, Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje?
Unaifungaje?
Yanga unaifungaje?
We, Bea hujanuki.
Unaifunga.
Tunaenda kuua hii tamasha haijawahi kutokea duniani. Nimemaliza. Hamna maswali au?
Kama kuna mtu ana maswali,
Kama hamna shekhe, nika time ya dhuhuri nikapiga rakaa. Kwa elimu, asanteni.